Khuluqihi wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Sallu ala rasulillah. Qad qala rasuluna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akthiru min tilawati alqur'ani fi buyutikum fa innal bayta alladhi la yuqra'u fihi alquran yaqillu rizquhu wa yakthuru sharruhu wa yudayyiqu ala ahlihi. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalik atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wal adhabu al-akhirah ashaddu wa abqa. Allah subhanahu wa ta'ala saying that waman a'rada an dhikri, whoever turns away from my reminder, means neither believes in this Quran nor act on its teaching, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, indeed for him is a life of hardship. Wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma, and we shall raise him up blind on the day of resurrection. Qala rabbi, he will say, Oh my Lord, lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, why have you raised me up blind while I was sight before? Qala kadhalik, Allah subhanahu wa ta'ala will say like this, atatka ayatuna fanasitaha. Our ayah involve our proofs, our evidence, our lessons, our lessons stand to you, but you disregarded them. Wakadhalika al-yawma tunsa, and so like this today you will be neglected. You will be away from the Allah mercy. Naam. Ndugu zangu Waislamu, Tayyib.
Takbir.
Bah, subhanallah. Naam. Hii ilikuwa ni lugha ya Mwalimu Rama, kama sikosei mwaka jana katika kumbukumbu zangu aliwahi sema kwamba anatamani katika mwaka ujao kwamba lugha yake ijesemwe kwa sababu Kiswahili hakijui vizuri mwalimu huyu. Kwa hiyo bana mwalimu, ni lugha yako inshallah, nimeamua kukusemea kwa lugha yako inshallah. Inshallah mwalimu. Naam. Ndugu zangu Waislamu, katika siku ya leo ningalipenda kunena yale ambayo atakuwa amenijalia Allahu Subhanahu, na kila ambacho nahisi nitakuwa nimejaliwa kukisema katika wakati huu ni kuhusiana na hii Qur'ani. Haya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tulionayo kwamba umuhimu wake ukoje katika maisha yetu, kwamba hii Qur'ani pia pale ambapo tukiiacha hasara zake zikoje katika maisha yetu. Sasa katika jambo hili inshallah ndo katika siku ya leo huwa nikazungumzia kuhusiana na jambo hili. Tuanze na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wakati aliposema akthiru min tilawati alqur'ani fi buyutikum, kwamba atuambia sisi kithirisheni kuisoma Qur'ani katika majumba yenu. Maana hapo wote wanaume na wanawake tukithirishe kuisoma Qur'ani katika majumba yetu. Kisha akasema fa innal baita alladhi la yuqra'u fihi alquran, hakika nyumba ambayo hapasomwi ndani mwake Qur'an, yaqillu rizquhu wa yakthuru sharruhu, kwamba inakuwa chache riziki yake na inakuwa kubwa ama inakuwa nyingi shari yake. Ndio maana nyumba zetu za leo hivi leo nyumba hazisomi Qur'ani, migogoro haiishi kifamilia, watu waoana twashuhudia kila siku, lakini kutokana na kule kutokuisoma Qur'ani katika majumba, basi ndoa zinakuwa na migogoro mingi. Kunatokea ikhtilafu nyingi kutokana na vile kuipuza Qur'ani na kuiacha Qur'ani kutokuisoma ndani ya majumba yetu. Pia akasema wayudhayiqu ala ahlihi, pia Qur'ani itakapoachwa hiyo nyumba ambapo hapasomwi ndani yake Qur'ani, Panakuwa na maisha ya dhiki. Hao ahali wanaoishi katika nyumba hiyo wanakuwa na maisha ya dhiki. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwenye hilo tuwaona kwamba hasara za kuacha kuisoma Qur'ani katika majumba yetu. Kwa hiyo inshallah tujitahidini kuisoma Qur'ani katika majumba yetu, ili basi hayo yote ambayo yamezungumzwa ambayo ni negative kwa upande wetu tuweze kuepukana nayo. Lakini turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amesemaje kuhusiana na hii Qur'ani? Allah Subhanahu wa Ta'ala ndipo aliposema, waman a'radu an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Ndipo tukafasiri kwa lugha ya Mwalimu Rama kwamba whoever turns away from my reminder, indeed for him is a life of hardship.
Sallu ala nabi.
Naam, kwamba yeyote yule, yeyote ambaye ataipa mgongo, ambaye ataiacha, ambaye ataipuuza hii Qur'an ama akaisahau hii Qur'an, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika ana yeye maisha ya dhiki. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo asema maneno haya kwamba ambaye ataiacha hii Qur'an, akaisahau, akawa haisomi, akawa haifuatilii, basi huyo ana yeye maisha ya dhiki, atakuwa na maisha ya dhiki. Lakini Allah akasema wanahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kwamba tutamfufua mtu huyo siku ya kiyama hali ya kuwa, yani tutamfufua na upofu. Mtu huyo atafufuliwa siku ya kiyama katika hali ya upofu. Qala rabbi, huyo mtu sasa atasema kumuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, kwa nini wewe Mwenyezi Mungu umenifufua mimi, umenifufua katika hali ya upofu ihali duniani nilikuwa naona? Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjibu kwa kumwambia qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika liyawma tunsa, kwamba wewe tumekupa aya zetu, maana hii Qur'ani imekuijilia ukaisahau. Kuisahau kwako maana ukaiacha ukauifuatilia. Sasa wakadhalika liyawma tunsa, na vile vile katika siku ya leo will be neglected, kwamba unakuwa ni mwenye kubaguliwa, unakuwa mbali na zile rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Takbir.
Akasema pia wakadhalika najzi man asrafa lam yu'min bi ayati rabbi wal adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa, kwamba vile vile tutawalipa wale wenye kupetuka mipaka na wale ambao hawakuamini wala yu'min bi ayati rabbi, hawakuamini aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana aya ni hii Qur'ani kwa ujumla ambayo ndio imesema. Pamoja na haya maneno niliyokushasema ni ya Allah, usipoyaamini maneno haya ndio wale ambao sasa anasema kwamba tutawalipa, maana kuwalipa kwenyewe ni moto wa Jahannam au kuwa mbali na rehma za Allah. Unapokuwa mbali na rehma za Allah, maana ndo unakuwa katika wale ambao wamepata hasara. Sasa maneno haya pia ni ya Allah. Wale ambao sasa hawakuamini aya za Allah ndo wale wanaingia katika hasara siku ya Kiyama. Lakini akaweka wazi wala adhabu al-akhirati ashaddu yesh wa abqa, kwamba hiyo nini adhabu ya akhira huko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa na ni yenye kudumu, haikwishi. Kwa ndugu zangu Waislamu, pointi ya kuchukua ni kwamba tukithirishe kuisoma Qur'ani katika majumba yetu, ili basi tuwe katika majumba yetu kupatikane nuru. Leo hii mzazi na mwana hawaelewani kutokana na nini? Qur'ani haisomi katika nyumba hiyo. Baba na mama hawaelewani, Qur'ani haisomwi katika nyumba hiyo. Ndugu kwa ndugu hawaelewani, ni Qur'ani haisomwi katika nyumba hiyo. Lakini pale ambapo Qur'ani ikawa inasomwa mahali hapo, basi pasina shaka kwamba sehemu hiyo itakuwa na rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ile sakina sasa ndio tunaambiwa sakina itashuka katika nyumba hiyo, na ndio watu watakuwa wanaishi hali ya kuwa ni wenye kutulizana. Kwa hiyo inshallah, wa ila huna aqul alkamalu lillah wama alaina illa albalaghul mubin. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khuluqi wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Sallu ala rasulillah. Qad qala rasuluna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, akthiru min tilawati alqur'ani fi buyutikum fa innal bayta alladhi la yuqra'u fihi alquran yaqillu rizquhu wa yakthuru sharruhu wa yudayyiqu ala ahlihi.
Waqala Allahu subhanahu wa ta'ala, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalik atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min biayati rabbih wal adhabu al-akhirah ashaddu wa abqa. Allah subhanahu wa ta'ala saying that waman a'rada an dhikri, whoever turns away from my reminder, means neither believes in this Quran nor act on its teaching, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, indeed for him is a life of hardship. Wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, and we shall raise him up blind on the day of resurrection. Qala rabbi, he will say, Oh my Lord, lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, why have you raised me up blind while I was sight before? Qala kadhalik, Allah subhanahu wa ta'ala will say like this, atatka ayatuna fanasitaha. Our ayah involve our proofs, our evidence, our lessons, our lessons stand to you, but you disregarded them. Wakadhalika al-yawma tunsa, and so like this today you will be neglected. You will be away from the Allah mercy. Naam. Ndugu zangu Waislamu, tayib.
Takbir.
Bah, subhanallah. Naam. Hii ilikuwa ni lugha ya Mwalimu Rama, kama sikosei mwaka jana katika kumbukumbu zangu aliwahi sema kwamba anatamani katika mwaka ujao kwamba lugha yake ijesemwe kwa sababu Kiswahili hakijui vizuri mwalimu huyu. Kwa hiyo bana mwalimu, ni lugha yako inshallah, nimeamua kukusemea kwa lugha yako inshallah. Inshallah mwalimu. Naam. Ndugu zangu Waislamu, katika siku ya leo ningalipenda kunena yale ambayo atakuwa amenijalia Allahu subhanahu.